Karibu sana.
Thank you. Hello everyone. Mambo vipi? Kama tunavyofahamu, naitwa Niffer, kwa wasionifahamu, ni mmiliki wa kampuni ya Niffer Group of Companies ambayo ilianza kama duka tu la kawaida la nguo linalojulikana kama Niffer Outfit Store. Lakini leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu, tarehe 1 mwezi wa 9, Niffer Outfit Store tumeongeza duka la pili au branch yetu ya pili ambayo inapatikana Sinza Kumekucha, Kumekucha Plaza, floor ya kwanza, duka la katikati. Na hiyo ndo sababu kubwa sana ambayo imetufikisha hapa siku ya leo kuweza kushare na waheshimiwa waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ni waheshimiwa. Taifa letu la Tanzania, nyinyi mkigoma kupeleka taarifa zozote kwa wananchi, hakuna chochote kitakachofanyika. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa muhimu sana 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 sana, na ndio maana nikasema njia sahihi ya mimi kuja kuwafahamisha watu wengine zaidi, lakini pia kuhakikisha inawafikia watu wengi zaidi ni pamoja na kuwa na nyinyi hapa siku ya leo, na nawashukuru sana. Lakini pia hivi hivi ningewaomba kesho pia tutaenda kutoa misaada kwenye kituo cha watoto yatima. Ningeomba tushirikiane tupate chakula pamoja kwa wale ambao watakuwa wamefika. Tutapata taarifa kutoka kwa Esco tuweze kushirikiana, ikiwa ni moja pia ya sehemu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiki ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo karibuni sana. Page yetu ni ile ile, namba tu za simu ndo zitaongezeka na maelekezo tu ya location ndo yataongezeka. This is our new branch, Niffer Outfit Store, na inapatikana Sinza Kumekucha. Asanteni. Anything else?
Labda sasa kama
Inatosha hiyo nani, kitambulisho hiyo inatosha ni
Yeah, inatosha.
Kuna swali hapa.
kwa maswali au sio?
Tunafahamu kuna maduka mengi ama kuna watu maarufu wengi na maduka tofauti na wewe. Labda tofauti ya Niffer Outfit Store na others iko wapi?
Tofauti ya Niffer Outfit Store na wengine, kwanza mimi bidhaa zangu nazitengeneza mwenyewe. Yaani kama ukiona nimeweka nguo dukani, ni mara chache sana kukuta nimechukua nguo ambazo utazikuta maduka mengine. Kwa sababu nguo zangu mimi nakaa mwenyewe, natafuta fabric mwenyewe, natuma kwa mchina wangu mwenyewe, ananitengenezea design zangu mwenyewe. Inaweza ikawa ndio ni suruali na shati lile lile, lakini yani design zinazokuja mpaka waje kuvaa wengine, wateja wa Niffer wanakuwa wameshavaa, washamaliza, yani wanafikiria kugawa, ndo maduka mengine yanaleta. Lakini pia sisi tuna vitu ambavyo ni very unique, yani hata nini niseme nini, ubora, yani ubora wake ni mzuri sana, kwa sababu bidhaa zangu nazifuata mwenyewe, naziona kabla ya kuchukua kuwaletea wateja wangu. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kubwa ya Niffer Outfit. Lakini pia sisi customer care yetu ni nzuri sana. Kuna sehemu pia tunaweza tukawa labda tunakwama kidogo kwa sababu za kibinadamu, lakini wateja wetu sisi ni namba moja kwetu. Yaani ile kauli ya mteja ni mfalme kwetu tunaitendea haki inavyopaswa. Yeah.
Niffer kwenye hapa umefungua duka lipya na ni nzuri, hongera kwa hilo kwanza. Lakini pia vipi kuhusu pale Mwananyamala, itakuwa ni hapa na pale ili watu wa Mwananyamala waende pale, wengine ambao wanapita watakuwa hapa?
Yes, ni maduka mawili yote yako wazi. Na inshallah Mungu akijalia litaongezeka na la tatu na la nne. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaona Sinza kwake ni karibu kufika, anaweza akafika. Kwa mtu ambaye anaona Mwananyamala ni karibu kufika, anaweza akafika. Lakini kwa yule ambaye hana ulazima wa kuja dukani na anataka kitu kutoka kwetu, ni vizuri zaidi pia akatumia delivery, kwa sababu kuna hili duka la Sinza limeshona vitu noma. Yaani vitu vyote ambavyo viko huku vingi ni vipya, kule hakuna. Lakini baadhi vidogo vidogo vipo. Kwa hiyo kwa ambaye hataki kwenda Mwananyamala akaambiwa hii iko Sinza, anaweza akatulia zake nyumbani, akatuma picha, sisi tukamfanyia tu delivery. Yeah.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia Niffer, anaweza ukakifuatilia maisha yako ya mtandaoni, anaweza akahisi labda hupitii changamoto yoyote kwenye biashara zako, lakini huenda pia kuna biashara na changamoto unapitia nyingi sana. Kuna wasichana kama wewe wanatamani pia kuingia kwenye biashara ya nguo, wanaangalia maisha ya Niffer yanawaridhisha. Labda waambie kuna changamoto zozote ambazo mnapitia mkiwa kama wafanyabiashara na ni zipi, au biashara ya nguo bwana, hii ni ukianzisha tu imeanza.
Changamoto ni nyingi sana, siwezi kuficha.
Haya, tuambie.
Na changamoto kadri unavyozidi kupanda ngazi ndio changamoto zinazidi kuwa kubwa sana. Kwa mfano, yani kama hilo swali likiulizwa kuhusu changamoto, najikuta tu nakuwa emotional kutokana na kitu ambacho kimenikuta wakati nipo China. Nilivyoenda China, nilitafuta mchina wangu mwenyewe. Yaani natoa mfano wa changamoto moja kubwa ambayo ilinikuta. Nilienda China nikatafuta mchina wangu, nikashoot videos. Yaani mimi nilikuwa nikifika China, nikiona product nzuri, nachukua na wapostia wateja wangu, alafu nakusanya zile order, naandika pembeni, narudi kwa mchina anipe ile order ambayo nakuwa nimelipia. So nikawa nimeenda kwa yule mchina pale, na kama mnavyojua da kuna ushindani. Kwa hiyo ikitokea mmeenda China wa Tanzania mkikutana kule ni mara chache sana kwa marafiki. Yaani wengi mnakuwa ni maji na mafuta.
Kwa sababu kila mtu anawinda unapochukua wewe na yeye akachukua hapo hapo. So kwa bahati mbaya, kumbe wakati nipo kwenye duka la yule Mchina na rekodi zile pochi, kuna mbongo alikuwa nje ananiona navyorekodi zile pochi. Na zile pochi kweli zilikuwa ni kali. Nimeondoka pale after 2 days nilikuwa na order kama 700 na kitu hivi, yani watu za watu 700 na kitu. Na Mchina nishamuuliza una stock? Ndio nina stock almost 1000 piece. So nimeenda nimekusanya order za wateja, nimeshapokea hela almost 25 million. Nimerudi kwa yule Mchina kuchukua ile order. Ananiambia hana zile pochi. Na mimi hela nimeshachukua za wateja. So I was like, kwa nini unaniambia hivyo kwamba you don't have, and I ask you if you have stock, you said you have stock. Akaniambia you send your sister, come here, take. I was like, I don't have a sister. Sijamtuma mimi dadangu yoyote. Nikamwambia show me that sister. Kwa akanionyesha pale kwenye simu mtu alienda kuchukua na nini na nini. Ni Mtanzania yani. Aliona nimepost ile order na anajua kabisa kwamba watu wakilipia nitaenda kuzichukua, na yeye akaenda kwenye lile duka akazichukua zote. So the challenge ilikuwa kwamba zile pochi zilikuwa kwanza ni mchanganyiko. Na Mchina mpaka akutengenezee pochi, labda hawezi kukutengenezea pochi 100. Ni kuanzia labda one color 1000 piece, one color 500 piece. Wakati huo mimi nina mchanganyiko, labda kuna hizi piece 30, kuna hizi piece 100, kuna hizi piece ngapi. Kwa hiyo ilienda kunigharimu hela zaidi ya milioni 65 kuweza kucompensate kile kitu, kwa sababu ilibidi nikubaliane na yeye anavyotaka kila pochi nichukue piece 1200. Kumbuka mimi oda yangu ilikuwa ni kama piece 1000, lakini nikaja kulipia piece kama 4000 na kitu. Sijui unaelewa. Na bado hapo wateja umeshawaambia ile hela walolipia ni pamoja na hela ya usafiri. Lakini nilivyoenda kutengeneza kwa yule Mchina mwingine, hela ile nilokuwa nimepata kwa mara ya kwanza ikawa imepanda bei. Kwa hiyo pale nimeingia hasara mimi mwenyewe, imekula muda. Kwa watu ambao hawajakuwa kwenye business industry, anaweza akakuona wewe ni mtu ambaye ni Mswahili, tapeli, lakini kuna changamoto ambazo tunapitia underground. Mimi nililazwa China, sema sikupost. Nililazwa kabisa kwenye zile hospitali za Wachina. I was crying like hell and I wish I can post that video. Ila kwa sababu Silent Ocean umeniambia tarehe 5 mzigo wangu unafika, alhamdulillah nitafanya hivyo. Lakini pia kwenye changamoto hizi nyingine nyingine, kwenye business zinaingia mpaka kwenye personal life. Tunapokuwa tunavaa hizi nguo huko mitandaoni, tuna post na nini na nini na nini. Wanaume nyinyi ambao wengi mko hapa mnatuchukulia poa. Yaani mnaona kama hey, dem gani huyu anacheza cheza huko mtandaoni, anakatika katika, oh anafanya biashara mbili kwa wakati mmoja. Kumbe it's not like that. So unajikuta kwenye jamii unakuwa judged, na kama you are not strong, hauna Mungu ndani yako, unaweza ukatoka kabisa kwenye reli, unaweza ukatoka kabisa kwenye ramani, ukakata tamaa, ukaona kama mbona mimi najitahidi kufanya vitu vizuri lakini watu hawanielewi. Ila kama mimi ni role model wako na unaniangalia hapa sasa hivi, komaa mwanangu. Because hata mimi unachokiona nakifanya hapa zilianza kama vision kichwani. Yaani lilikuja kama wazo, lile wazo nikaliweka kwenye karatasi, nikawapa watu sahihi, na leo tuko hapa Kumekucha Plaza.
Hongera sana.
Yeah.
Pia umegusia swala la kuvaa nguo na kufanya matangazo. Sijui kama nitakuwa nimetoka nje ya mada, lakini nitaomba kuliuliza. Tunafahamu na tunajua hivyo, ulishawahi kutangaza jezi za Ali Kiba, sijui Samakiba, Suti Kiba na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hii ni mara ya pili nimehudhuria kwenye uzinduzi wa maduka yako, na tunaamini Ali ni mwanao wa karibu, sisi tunavyofahamu hivyo mnavyofanya nayo kazi.
Yeah.
Hatujawahi kuona ushirikiano wa Ali wowote, lakini tunakuja kuona tukaleta nguo na vitu kama hivyo. Tuambie ukaribu wako wa Ali ni kwenye nini? Anapokuwa na bidhaa analeta kwako, au pia Ali ukaribu wako na yeye ni kwenye kusapotiana kwenye masuala ya kibiashara? Na je, yeye anasupport kwa engo gani mpaka awe na bidhaa, au hizi za kwako anasupport?
Kama hivyo kwenye shows mbalimbali mimi ndo namvalisha, unaelewa? Kama hivyo akiwa na deals kubwa, kwa sababu ile deal la jezi mtu anaweza kaona tu si jezi tu, but you get a lot of money. Imagine nimeuza labda piece 1000 na kila piece moja napata shilingi 5000. How much is that? It's a lot of money. Kwa hiyo kwa mtu kukuconsider wewe out of all shops ambazo ziko Dar ni kitu kikubwa sana. And actually mimi namshukuru tu kwenye hiyo hengo. Yaani ushirikiano wetu sisi upo huko kwenye biashara. Kipindi kile wakati mnanifanyia interviews baada ya jezi nilikuwa nakuwa fair kidogo. Naongea kawaida like hey, hey, nacheka cheka na nini na nini, but there is nothing going on between mimi na yeye.
Make it clear.
Tofauti, yeah, there's nothing going on, it will never be. Yaani ni kwenye biashara. Yaani ikitokea kwamba kuna deal jingine la biashara tunatakiwa kushoot pamoja, mtatuona na tutakuwa charming vile na nini. Hivyo. Lakini tofauti na hapo ushirikiano wangu mimi na yeye ni kama hivyo. Akitaka nguo nitapeleka.
Akitaka hata za mke wake pia naweza nikapeleka, akitaka za watoto wake naweza nikapeleka, akiwa na biashara yake anataka nimuuzie naweza nikafanya, na tunaishia hapo, nothing more.
Ali anasapoti wapi katika biashara zako? Kwa sababu una maduka wewe na kuna duka hili jipya tayari tumezindua leo. Support yake ipo wapi?
Support yake kuna wakati ananishauri mashallah sana, kwa sababu anaamini akili yangu, na mara nyingi waga ananiambia wewe hutakiwi kuwa na marafiki wengi, na kweli mimi sina marafiki wengi kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza mawazo ya watu. Sasa kuna mawazo ya watu wengine ambao unaweza ukawasikiliza, kumbe yale mawazo si mema kwako, lakini kwa wakati huo wanavyozungumza ukaona ni mema. Kwa hiyo yeye ni moja kati ya watu wangu wa karibu ambao tunashirikiana kama hivyo kwenye ushauri, ananishauri sana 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 sana. Yaani hata hii idea kwanza nilivyompa hii yenyewe nimemsurprise yani. Yaani na yeye anaona kama nyinyi mnavyoona hapa. Nilimwambia sikutumii video, sikuoneshi chochote. Nitakuonesha nikishamaliza kabisa, lakini alijua tu kabisa kwamba nataka kufungua duka liko Sinza hivyo na hivyo basi. Yeah.
Ukaribu wenu, familia zao, familia yao na familia yako pia inakupokeaje? Kwa sababu
Yaani ni ukaribu wa kawaida tu kama ambavyo naweza nikawa karibu na familia yako, kwa sababu wewe nikija kwa unakujaga kwenye event zangu. Kwa hiyo in case nikikutana huko na wewe na mama yako naweza nikawasalimia na ikawa hivi. Yaani there is nothing more.
Yale ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi kile labda mtandaoni kuhusu wewe na Ali, nataka nifahamu yalikuathiri vipi, kwa sababu mengi sana yalizungumzwa na mpaka leo hii unasema kwamba hakuna kitu, lakini najua watu wanahisi kwamba Niffer anadanganya, pengine labda kipo ambacho kinaendelea kati yenu.
Changamoto ambayo unakutana nayo, unakutana tu na some people that are not civilized, you know? Kuna watu tu hawajasoma. Kwa hiyo wakiona vitu kama vile afu labda wanampenda yule kaka, unakuta wanatengeneza beef za maji maji.
kwa nini siku hizi imekuwa yule kaka?
No, yani tu naelezea, yani wanaompenda labda Ali, unaelewa? Kwa mtu akishakuona uko karibu naye vile anaona kama wewe umemzibia riziki ya yeye kuwa karibu yake zaidi. Kwa hiyo unakuta wanatengeneza fake stories, wanapeleka kwenye ma application huko kwenye page za udaku na nini na nini. Yaani ukikaa unajiuliza hizi stories zimetoka wapi? Lakini kumbe ni kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa huko anampenda, anapokuona wewe huko anaona kama bro, haitakiwi kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo tunazo, ilishawahi kufikia mkiwa kwenye mahusiano na ikafikia mpaka hatua ukamrekodi mpaka mtoto wa Alikiba kwenye gari yake mpaka nyumbani kwake.
It's normal, unaweza kumrekodi mtu yoyote.
Namalizia swali langu. Inavyoelezwa ni kwamba mlikuwa kwenye mahusiano, sasa hivi mmeshaachana.
I don't want to talk about that anymore. Let's talk about Niffer Outfit Store.
No, siulize.
Niffer,
Lakini ni kweli Niffer.
Ah, no, hainiongezei kitu.
tumalize basi na hili hapa. Juzi niliona Mange Kimambi alikupost ulipo appear kwenye video ya Ommy Dimpoz. Kuna vitu vingi sana vikiendelea, nikasema wow, kumbe Niffer sasa hivi imekuwa video vixen. Hebu tuambie kwanza.
No, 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 no.
Okay, poa. Tuongee, tuzungumzie kwanza hilo kwanza.
Okay, hiyo video I will make it clear. And actually nilikuwa sitaki kuongelea hicho kitu. Hiyo video nilirekodi 2020
Haiwezekani.
mwezi kama wa 12 au mwezi wa kwanza 2020, yeah. Na ni kipindi hicho nilikuwa na duka lipo Mwananyamala Koma Koma pale gorofani. So bro Omi alinitafuta nimpelekee nguo, nikampelekea nguo, na baada ya hapo akasema naenda Zanzibar kushoot, do you think we can? Nikamwambia siwezi. And actually kwa kipindi kile mimi kupewa milioni 2 huku nina kiduka changu kile kidogo na milioni 2 nina uwezo wa kukua na t-shirt zaidi ya 500 dukani. Nilishindwa kukataa kwa sababu kwa kipindi kile 2 million was a lot of money to me, and still nimepewa assurance ya kwenda kurudi, chakula, nalala sehemu nzuri. I was like, okay, let me go and explore. And actually nilikuwa bado najitafuta, yani nilikuwa bado sijajua kwamba nikae huku au nikae huku au nikae huku. Yaani katika kitu ambacho namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuexperience maisha tofauti tofauti ili niweze kuchagua sasa mimi nataka kuwa kwenye maisha gani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimejipata. I'm a business woman, bro.
Kama ulipewa hiyo milioni 2 na kuna video vixen wenzako wanapewa milioni wanaendelea. Kwa nini umeona kama like hizo pesa za kwenye vixen ni ndogo sana umeamua kukata?
Sio kama ni ndogo, sio kama ni ndogo, sio pesa ndogo.
Au kitu gani ambacho kimeona sio
Milioni 2 sio pesa ndogo, hata 500,000 sio pesa ndogo. Lakini haiendani na vision zangu. Mimi sitaki, yaani maisha yangu, watoto wangu and everything, sitaki waje kuwa kwenye mkumbo huo wa video vixen.
dau lolote Niffer sasa hivi akubaliani na kuwa video vixen?
Yeah. Sifanyi. Labda huyo mtu sio nampenda vipi.
Oh.
Okay. Kuna wakati labda ulijuta ile picha yako na mtoto wa Alikiba kwa sababu mama yake na Unju tuliona alikushambulia sana mtandaoni na baadaye akaja kuposti, of course imeisha, mliamaliza. Baada ya kuona mama yake Kiba Junior na kushambulia, ulijuta pengine ukaribu wako na Alikiba na mtoto wake?
Sijawahi kujuta because I'm a good person. Sijawahi kujuta kwa sababu mimi sijawahi kuwa na nia mbaya katika maisha ya mtu. Everything I do, I do with a good heart. And actually the law of universe ni kwamba if you want to receive something, give it. Unataka kupokea upendo kutoka kwa watu, toa upendo kwa watu. Na ule upendo unaotoa kwa watu usitegemee kuupata kwa watu hao hao unaotoa kwao.
So wewe toa ili kuna siku na wewe kuna atakaye kuja kukupa upendo wakati ambao unahitaji upendo na hukutegemea kama huyo mtu ndo atakupa upendo. Unaelewa? So sijawahi kujutia chochote na sitokaa nijutie chochote kwenye maisha yangu kwa sababu everything ambacho nimepitia, everything that was meant to destroy me ndio imenifanya niwe na nguvu za kufika hapa nilipo leo. Vile ndio vimenishape mimi kuwa Niffer.
Umekuwa pia unapitia vita kubwa sana. Watu wanasema mjini hapa kuna maduka mengi sana ya nguo. Kwa nini Niffer? Kila siku yeye amekwenda China kuchukua mizigo, amefanya nini? Leo pia umefungua duka jipya ambalo ni la kisasa. Vitu ni vingi vya gharama humu ndani. Watu wanaamini pengine labda kuna mtu nyuma ambaye anakusponsor.
There is nobody. Yeah.
Ikoje hilo?
There's nobody. There's nobody. Actually, kuna kitu ambacho nataka niwaambie watu. Kuna watu hapa Dar wanafungua maduka kwa sababu wanataka na wao waonekane wana biashara. Unanielewa? Alafu kuna sisi ambao tunafungua maduka kwa sababu I want to do business. Unaelewa? I have vision with the thing that I'm doing. Niffer Outfit Store sioni hapa. This is very small. Yaani hata kwa 100% nikija kusema kwa vision ambazo ninazo, hii ni 0.5. Yaani bado sijafika pale ninapotaka kufika kabisa. Actually kuna mtu akiona labda nimefungua hivi anaweza akahisi sasa nitapumzika, but still bado, because whatever that I'm doing, I'm doing it with vision. Sasa hivi naangalia hii, nikiangalia hii, niliplan ili duka kulifungua baada ya kama mwaka na nusu katika huu mwaka, yani nilijua next year labda au ndo nitafungua, but because of the hard work ambayo niliweka na consistency kwenye kazi, ndo unaona nimelifungua sasa hivi. So kwa nini Niffer na kwa nini Niffer Outfit, kwa nini Niffer China, kwa nini Niffer South Africa? It's because sichoki na nakipenda kile ninachokifanya. I want my people to be proud. Wateja wangu wakivaa nguo wajisikie kwamba kweli nimevaa hii nguo kutoka kwa Niffer. That's the reason, na ndio huo ndio utofauti wangu mimi na watu wengine. Sifanyi biashara ili nionekane nafanya biashara kumbe kuna kingine ninachokifanya. I'm doing business because I want to do business, and if possible watoto watakaotoka kwenye tumbo langu, I wish wawe wafanya biashara out of everything.
Wakati Paula anafungua duka lake pale tulimuuliza ametumia gharama kiasi gani, akasema milioni 500.
Yeah.
Wewe ili duka lako jipya, hebu tuambie umeweka fedha kiasi gani hapa?
Nimeweka hela ya kutosha, ndio maana unaona mzigo umejaa na duka ni zuri.
How much cost?
I cannot.
Kama milioni ngapi?
Kuna watu wananiangalia wanatamani kufika mbali. Nikianza kutaja hapa bei, unakuwa unamkatisha mtu tamaa, anaona kama hey, kumbe mpaka milioni 60. Kwa hiyo anaona kama hapana. Ila kuna watu ambao ni wadadisi, wanatakaga kujua vitu. Anaweza tu akaangalia tu hapa counter, akamtafuta mtu wa bango akamwambia mtengenezee kama hii, atapata cost, akaulizia mabo, akaulizia vioo, akaulizia na hizo panel. Anaweza akaenda, yani kwa mtu ambaye anataka ule utafiti kabisa, anaweza akaenda dukani akaulizia akapata bei. Ila mimi kama mimi kutaja siwezi, but it's enough money.
Sawa.
Yeah.
Niffer,
Ulianzisha biashara ya Maduvet na ilienda viral sana, lakini pia tukaona kuna moja ya msanii ambaye kutokea Bongo Movie naye akawa anafanya biashara kama ya kwako ya Duvet. Ikaleta maneno mengi sana. Kwako ulichukuliaje?
To me it's very normal. That's why we have Nike, we have Adidas, si ndio? And they're all selling sportswear. May the best marketing influencer win. Because at the end of the day, hata kama mimi ningekuwa hapa nauza duvet, pale anauza duvet, kule anauza duvet, kila mtu anauza kwa malengo yake binafsi. You are doing business for yourself. Ndio hicho nachosema. Ukifanya biashara because you are competing with someone, utaonekana kama, yani by any means utaonekana kuna mtu unashindana naye. Ila ukifanya biashara because you are doing you, it's going to work. So, yeah.
Niffer, kuna wakati ulionekana wakati Young Africans wanarejea kutoka Algeria, nafikiri ulionekana na Djigui Diarra Airport. After pale kulikuwa na maneno mengi sana ambayo aliendelea, and then ulipata nafasi ya kuonana naye Ikulu. Diarra kwa tunaomfahamu ni mtu wa fashion pia. Ushawahi kukaa naye pengine kufikiria kufanya naye business?
Hapana, napenda tu kumuona uwanjani. Hivi personal sipendi.
Kwenye biashara yako Niffer, umekuwa ni kama unakutana na matukio sana ya uchawi uchawi.
Niffer,
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya fans wako vile ambavyo unakuwa una post Instagram ni kama hawaamini, yani wanaona kama ni drama fulani zinakuwa zinatengenezwa. Huo uchawi unakutana nao kweli upo?
You don't really have to mess with that kind of things, kwa sababu when you mess with such kind of things unakuwa unazi-invite zaidi. Lakini inapotokea kwamba vinakuwa vinatokea mara kwa mara, you have to let these people know kwamba jamani, we are experiencing this kind of thing and whoever is doing it you have to stop. Kwenye hii dunia kuna wakati unaweza ukawa ni mtu unayeogopesha lakini hujui kama unaogopesha until baadhi ya vitu vikianza kukutokea. So wale pia ambao unawaogopesha wanapojaribu kukuogopesha inabidi uwaambie kwamba najua mnajaribu kuniogopesha, ila mnatakiwa mjue ninaye Mungu asiyelala juu yangu. That's why mnayoyafanya yalitakiwa yasionekane, ila kwa macho ya roho na nyama nayaona.
Yeah.
Niffer ni msichana ambaye unapambana, na kubwa zaidi ni msichana mdogo ambaye unapambana. Kumekuwa kuna vita vingi sana, si tu kwa nani, mpaka kwa wafanyabiashara wengine ambao aidha umewakuta au mmekutana.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na hivi vita, yani kama mtu, yani kutengwa fulani, yani mtu kuna vitu vinatengenezwa tengenezwa. Kwenye hiyo wewe, na ukiwa ni mpambanaji, ukiwa ni msichana mdogo ambao unahitaji sana support ya watu ambao wanakuzunguka, kwenye hili wewe alijakukwamisha kwa namna moja au nyingine?
Mimi support kubwa ambayo nahitaji ni kutoka kwa wateja wangu. Umeona? Na ndio maana hata nikipata nafasi ya kuweka kichwa changu kwenye mswala, I always pray for my customers. Kuhusu swala la kutengwa na wafanyabiashara wengine, sijui kama lipo, but in case lipo, nadhani linahitajika pia. Because you cannot get along with everybody. You are not God. Hata Mungu mwenyewe kuna wakati huwa anapingwa. Ndio maana kuna hawa wapagani, hawa watu ambao they don't believe in God. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna watu ambao they want to step aside from my life, actually I'll be very thankful. Kwa sababu mimi pia sio mwepesi sana wa kukaa kuwa entertain watu wengi. I don't need that. Nadhani ukiwa na watu wachache ambao wanakuambia ukweli pale unapohitajika kuambiwa ukweli, hicho ndio kitu muhimu. The rest is just background noise. Yeah. Thank you. Karibuni. You can take the after shots.
Labda tuonyeshe kidogo, tupe tu fupi.
Haya.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.